Nimevaa rinda kweli? Lakini nimewaambia hata muniite bibi ya Ruto na
Naam, watazamaji, kiongozi wa walio wengi kwenye bunge la kitaifa Kimani Ichungwah ni mmoja ya wabunge kutoka pale Mlima Kenya ambao wamekuja kukataliwa na wananchi. Na unajua huyu Kimani Ichungwah, watazamaji wangu, amechangia pakubwa hizi tofauti za kisiasa ambazo zinashuhudiwa sasa hivi kati ya jamii ya Mlima Kenya na serikali ya Kenya Kwanza. Kuanzia tu kile kipindi ambapo Rigathi Gachagua alikuwa anafanyiwa impeachment mpaka sasa hivi bado huyu Kimani Ichungwah anamuandama Rigathi Gachagua. Habari za hivi karibuni zinasema ya kwamba Rigathi Gachagua amekuwa akiogopa kuhudhuria sherehe kama vile mazishi na pia kuelekea kanisani, kwa sababu huyu mbunge Kimani Ichungwah ndio anashukiwa ya kwamba amekuwa akiorganize goons ama vijana waende wakavuruge mikutano za Rigathi Gachagua mahali popote ambapo anaonekana kufanya mikutano zake pale Mlima Kenya. Hii yote ni kwa sababu kumzuia Rigathi Gachagua na kumdhibiti asiendelee kuwa maarufu zaidi kumliko William Samoei Ruto. Na viongozi kama Kimani Ichungwah wanapofanya hivyo, ndivyo wanaendelea kuchukiwa na kufanya wananchi waichukie serikali ya Kenya Kwanza. Siku ya leo Kimani Ichungwah ameandamana na William Samoei Ruto kule Meru County, na leo wako pale Maua, na ni aibu sana kuona vile ambavyo wananchi wanamkataa Kimani Ichungwah. Kule ni manyumbani kwao, Mlima Kenya ni manyumbani kwao, lakini wananchi hawamtaki. Hata ile hotuba yake unapata hajapewa nafasi ya kuitoa kikamilifu. Wananchi wanampigia kelele wakati huyu Kimani Ichungwah anazungumza. Imefika mahali mpaka ametungiwa jina akaanza kuitwa Bibi ya Ruto, kwa vile ambavyo yeye amekuwa akisimama na William Samoei Ruto. Hata kama jambo ni libaya, yeye unaona tu analisupport na anakubaliana tu na jambo lolote ambalo linapendekezwa kufanywa na serikali ya Kenya Kwanza. Kimani Ichungwah tunaweza kusema ni mmoja ya viongozi ambao waliingia ndani ya serikali na wakasahau ya kwamba waliingia pale kwa serikali kupitia kwa uamuzi wa wananchi, bali haikuwa ni uamuzi wa William Samoei Ruto. Na mwaka wa 2027 utafika tena na huyu Kimani Ichungwah ataelekea pale ground, aanze kunyenyekea, aanze kuomba wananchi kura wamchague tena kwa muula mwingine. Lakini nayo hiyo itakuwa ni vigumu kwa sababu sasa hivi watu wa Mlima Kenya wamejanjaruka na wameshawajua viongozi ambao ni wasaliti na wale ambao wanaweza kusimama na mwananchi wa kawaida, na pia viongozi ambao wanaweza kutetea viongozi wengine, bali sio kuchochea viongozi wengine watolewe ndani ya serikali. Hiyo yote kumfurahisha William Samoei Ruto. Watazamaji, nataka niwapatie fursa muweze kujionea vile ambavyo Kimani Ichungwah amepokelewa siku ya leo kule Meru County mbele ya William Samoei Ruto, na vile ambavyo wananchi walikuwa wanampigia makelele. Huwezi sema ile ni kusifiwa, ile ni kama kuwa HECKLED, vile ambavyo akizungumza nao wananchi wanamjibu tofauti. Hebu joneni huu ujumbe watazamaji, lakini kwanza na waomba kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ukuwa wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha.
Igembe ni nyinyi mwaumira ũguo. Sasa Mheshimiwa Rais, unajua wakati ulikuwa naongea nilikuwa pale nyuma nikasikia watu wanasema Katelo, Katelo, nikauliza huyu Katelo ni nani? Kumbe ni Katelo ile ya miraa. Sasa Rais, iko vijana tumeongea nao hapa, wameniambia walikuwa na shida hapa Meru kubwa ya ubishi kwa serikali ya kaunti, lakini sasa na gavana mpya Meru iko imara, na tuna imani gavana mpya na viongozi wa Meru sasa watashikana ili Meru isonge mbele kama kaunti zingine. Kweli si kweli? La pili, Mheshimiwa Rais, hiyo cartel ya miraa, hao watu wa Igembe wanasema ile cartel, wewe umesuluhisha mambo ya soko na mambo ya bei, hiyo umegazeti mpya. Ile shida imebaki ni hiyo cartel, na hiyo cartel vile umeagiza Deputy President ambaye alipambana na makatele ya wizi wa ng'ombe, sasa apambane na hiyo cartel. Kama shida ni ndege ya kwenda Somalia, Wale wanabeba miraa hawana miraa yao, ni miraa ya wakulima wa Igembe wanabeba. Wakikataa ndege ingie Somalia, na hao miraa hawatabeba ya watu wa Igembe na Meru mpaka wapeane ile bei inafaa. Kweli si kweli? La mwisho, Rais, Deputy President walikati alikuwa Minister wa Interior, huyu Kithure Kindiki alienda akakwamia North Rift, mambo ya banditry ikaisha. Sasa wanaomba Mheshimiwa Rais, waziri mpya wa Interior Kipchumba Murkomen aja akae hapa kati ya mpaka ya Meru na Isiolo mpaka wale wakora wote wanaleta insecurity na wizi ya ng'ombe wahame, wahame kabisa. Wahamishwe wasihamishwe? Wahamishwe. Wakora wa ng'ombe wahame, si ndio? Katele ya miraa wahame, si ndio? Si wale wakora wa siasa pia wamehamishwa? Wahame kwa mlima wasihame? Si walisema rais hawezi fika Meru? Sasa rais yako wapi? Rais ako wapi? Ati rais ako wapi? Ako hapa Meru. Maua. Maua si iko Meru? Si iko mlimani? Huyu rais ndiye mwenye mlima. Aishi kwa mlima, akae kwa mlima, asitishwe na mtu yeyote. Unajua kuna watu rais wamekuwa na kiburi, wamekuwa wakisema ati rais hawezi kanyanga Maua, hawezi kanyanga mlima, eti na wao ndio watasema nani atapigiwa kura mwaka wa 2027. Nyinyi watu wa Maua, iko mtu atawaambia ama ni nyinyi mtaangalia kazi ya mtu? Mtaangalia kazi, si ndio? Kazi iongee, maendeleo yaongee, tusonge na maendeleo, tusonge na William Ruto. Mlima ni ya William Ruto. Hebu tuonyeshe mlima ni ya William Ruto, mlima ni ya William Ruto. Asante.
Na watazamaji, sio huyu Kimani Ichungwah peke yake ambaye amekuja kuchukiwa na watu wa Mlima Kenya na kutengwa na watu wa Mlima Kenya. Kiongozi yoyote ambaye alishiriki kumwimpeach Rigathi Gachagua, awe ni seneta awe ni mbunge, hao ni kama maadui wa watu wa Mlima Kenya. Hao ni wasaliti na hao ni viongozi ambao kurudi kwao ama kuchaguliwa tena pale mwaka wa 2027 itakuwa ni vigumu sana, kwa sababu hawawezi kuchagua viongozi ambao wanasaliti wenzao. Watazamaji wangu, katika historia ya Kenya na pia kwenye ulingo wa kisiasa pale Mlima Kenya, huu mwaka uliopita wa 2024 ndio tulishuhudia vile ambavyo wabunge na maseneta kutoka Mlima Kenya walishirikiana kumng'atua Rigathi Gachagua kupitia kwa impeachment. Ni jambo ambalo lilikuwa ni la aibu sana. Hata kwa serikali ambazo zilitangulia kulikuwa na tofauti kati ya rais na naibu wake, lakini haikufikia kiwango vile ambavyo huyu Rais William Samoei Ruto alikubali mwenzake deputy wake ambaye yeye alimchagua afanyiwe impeachment. Hayo ni makosa makubwa sana ambayo William Samoei Ruto aliyafanya, na ni makosa ambayo yatamgharimu kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Anaweza kufanya mambo yote ambayo atawafanyia watu wa Mlima Kenya sasa hivi, lakini ile imani ambayo watu wa Mlima Kenya walikuwa nayo kwa serikali ya William Samoei Ruto, hiyo imani ilipotea kabisa na hawawezi wakamwamini, kwa sababu tayari hivi majuzi uliona pia kuna waziri ambaye alitolewa ndani ya mawaziri wa William Samoei Ruto, yule Justin Muturi kutoka kule Mlima Kenya. Na huyo ni waziri ambaye alikuwa anatetea wananchi, alikuwa anaikashifu serikali ya William Samoei Ruto kuhusiana na visa vya utekaji nyara hapa nchini Kenya. Lakini William Samoei Ruto hataki kuambiwa ukweli, na ukionekana unasema ukweli ndani ya serikali ya William Samoei Ruto, basi wewe unafutwa kazi na nafasi yako inapeanwa kwa kiongozi mwingine, kama tu vile ambavyo Rigathi Gachagua alifurushwa kwa sababu yeye hakuwa ana support ubomoaji, hakuwa ana support affordable housing, hakuwa ana support yale mambo ambayo yalikuwa yanafanywa kinyume na serikali ya William Samoei Ruto na kinyume na vile ambavyo walikuwa wamewaahidi wananchi pale mwaka wa 2022. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini kabla sijatamatisha ningependa kuwakumbusha msubscribe hapa BM Daily Politics na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.